Kibenge TV.
Hello, good morning popote unaponitazama, mimi naitwa James Simba. Hii ni Kibenge TV. Unaweza ukasubscribe kupitia YouTube channel yetu, kuweka comment, kulike na kushare. Pia unaweza ukanifollow kupitia Instagram page yangu ya James_Simba. Pia unaweza kuniandikia kupitia Facebook yangu James Simba. Jana tarehe 7 ya mwezi wa 6 kuamkia leo tarehe 8, Uvira kumetokea mauaji ambayo yalizua balaa, yalizua hasira katikati ya raia na kwenye vichwa vya raia. Na leo tarehe 8 wameweza kuamkiza maandamano ambayo wanapinga mauaji yanayotokea katika ndugu zetu wanaoishi Uvira, rafiki zetu, kaka zetu, dada zetu na mama zetu. Kwa hiyo vijana na watu wazima wamefunga kazi, kama unaweza kuona ni watu wanatembea peke yake. Baki na James Simba, baki na Kibenge TV ili upate kujua kwa nini waliua mtu na kwa nini mtu amefariki. Usikose kusubscribe. Niite James Simba, niko pamoja na Kibenge TV leo Uvira. Ciao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Katika maandamano ya siku ya leo nimekutana na mzalendo, ambasada wa amani, si ndio? Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji wangu wanaokuangalia muda huu?
Ndio, kwa majina naitwa Mzalendo Gregoire Lapins, balozi wa amani ama ambassadeur de la paix.
Una kipi cha kuongelea kuhusiana na siku ya leo na kuhusu siku ya jana? Maana leo hakuna kazi. Wamefunga ofisi, wamefunga vitu vingi, soko hazifanyi kazi, watu wanatembea hivi hivi tu. Una lipi la kuongelea kwa siku ya leo?
Ni jambo la huzuni sana ndugu mtangazaji. Hapa kwetu Uvira kuna tukio ambalo linaendelea kutisha. Turu ya kwanza tulishuhudia hapa mwanajeshi aliweza kuua Maitre Rodrigue, kama vile ulishuhudia alikuwa ni meja. Meja aliweza kuua Maitre Rodrigue. Leo tunashuhudia kama vile umetoka kusema hapo jana, tunashuhudia kwamba polisi aliua raia. Aliua raia. Kwa hiyo hiyo siku ya jana tena wakaua, maana ni raia mbili ilikufa jana, sio leo, hapana. Wote waliuliwa jana. Kwa nini waliuliwa jana? Wakati kulikamatiwa mwizi hapa, palikuwa insécurité yenyewe iko total hapa kwetu Uvira. Wakati ile insécurité ilikuwa, vijana wakasema tutafanya namna gani? Ni lazima tutafute mbinu za kutafuta amani ya kudumu. Bien sûr, mwa ile harakati vijana wakajitolea, wakasema ni lazima tuanze kulala nje, tujitolee maisha yetu. Hawalipwi, wanasema ni lazima tutafute amani ya kudumu. Na ni kweli waliweza kujitolea na kuanza kutafuta amani ya kudumu, kulala usiku na mchana kutafuta watu wabaya. Na hapa jana jana vijana wakashtukia mwizi mmoja huko Ngamba Kalimabenge. Wakati walishtukia mwizi mmoja wakasema huyu mwizi ni lazima tumtie moto. Wengine wakasema hapana, msimtie moto, ni lazima tumbebe kwa kituo cha la polisi. Ni hapo waliweza kumshusha mpaka ku kituo cha la polisi Kalimabenge pale ukilalo wa Kalimabenge. Wamoja wakasema lazima tumumtie moto kama vile waweza kushuhudia, wengine wakakataa wasimtie moto. Mwazile purukushani purukushani pale ndipo polisi kajitokeza. Acha kwanza kusema kwamba jana vijana kama wangepasha kufanya justice populaire haingefanyika karibu na barabara ama karibu na kituo cha la polisi, wangeweza kuifanya kwa mbali. Hii ambayo tulishuhudia, wao wanakuwa karibu na kituo cha la polisi. Wakati walianza purukushani zao, ndio waka polisi badala ya kulinda raia, tukio mbaya ambalo iliweza kutokea, wao wanapointe badala ya kudisperse watu kwa usalama, yeye anapointe raia ambayo alikuwa inapita. Polisi iko pale kwa kulinda raia na sio kwa kuua raia. Ni jambo la huzuni sana na sio jambo la kuridhisha ukiona mtu aone polisi akimbie badala ya mtu kimbilia kwenye huko polisi. Leo tunashuhudia olie mtu wewe ukiona polisi badala ya wewe kukimbia polisi ili upate usalama, wewe unakimbia juu unaona polisi. Ni jambo ambalo tuliweza kudeplore, ule mtu aweza kupigiwa masasi au bout portant. Sababu hautaniambia ile haiko mbinu ya polisi kutafuta amani. Ile haiko mbinu ya polisi kutafuta amani wala kudisperse watu. Sababu polisi ana mbinu nyingi za kudisperse watu. Unapiga masasi mengi juu ama unaleta gaz lacrymogène, ile inaweza kudisperse watu na wakakimbia, lakini yeye aliweza kupointe kwa mtu na kamua. Ni jambo la huzuni. Ile haiko mharakati za kutafuta usalama. Ile ile tukio katoka tena usiku.
Polisi mwingine, vijana wako mharakati za kutafuta amani usiku, polisi anamshitukia, walikuwa wako wanaongea tu vizuri, polisi akampiga masasi. Inasemekana kwamba polisi alikuwa tayari ni mlevi yule ambaye aliweza kupiga masasi. Ni jambo toujours la huzuni, sababu mtu anaweza kukimbilia kwenye kuko polisi, hauwezi kukimbia polisi. Hapa kwetu ndio tukio ambalo liko kwa leo, ukiona polisi kimbia. Ulie ya kusema ukimbilie kwenye huko polisi, uona kimbia kumuona polisi.
Baada ya tukio ambalo limeweza kutokea, wale ambao wanaitwa Wararondo, vijana waliojitokeza kwa ajili ya kulinda amani ya usiku, waliongea nini na waliongea nini?
Haiko swala la kuongea. Walishikwa na nini? Sababu walishikwa na hasira, sababu mmoja wao anakufa, hawalipi, wanajitolea, wanalinda usalama usiku na mchana, kisha wanaua mmoja wao. Ni lazima waoneshe hali. Kama leo tunashuhudia barabara inafungwa, ingefungwa hadi Juma. Hii ni kuonesha hasira kwamba watu wanachoka. Jiulize, mwizi anakimbilia kituo cha la polisi, anachungwa. Sasa we mtu hauko mwizi, wewe ndio unakia kufa. Unasikia ile inaeleweka? Polisi iko pale kwa kulinda raia na mali yake, lakini mtu anakuwa mkukimbia ili mwizi aweze kulindiwa usalama. Hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana. Ndio maana vijana wazalendo wao wanawaita wazalendo, sio wazalendo, ni wazalendo, sababu wamejitolea maisha yao. Wana huzuni nyingi sana na kusema kwamba ni lazima kieleweke. Kwa hiyo la kuomba leo, tunaomba pabadilishwe. Hao polisi wote wenye kupatikana hapa kwetu Uvira wabadilishwe, kuanzia kwa watini mpaka kwa kolonele, wote watoke. Mtu ashafanya 14 ans, ashafanya 13 ans, yuko anafanya nini? Mpaka anaona watu wanakuwa majamaa wake. Tunakataza pombe kali, lakini wao wanatumia ile pombe. Leo asubuhi nichunga nikwambia, wakati tuko tunatembea barabara hapa hapa kumonima, nilikuwa témoin clair, tunakutanisha polisi iko pale na safe inafunguliwa iko pale pale kumonima pale, anavimbana vimbana, yeye wote ashalewa tena ile pombe za nguvu nguvu pale, pangetokea tena ingine matokeo. Kwa hiyo kusiku moja raia mbili wanakufa na wote wanauliwa na polisi. Hii tabia tunaikondane sana, hakuna la kuwapaka mafuta. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kubadilisha wa polisi wote watolewe hapa Uvira, walete wapya, na hao wasiwatume fasi nyingine, wabebe kwanza wapate formation, kisha wawatume wamoja Minembwe, wengine wawatume Bijombo, pale pale kule kwenye kuma baridi baridi, washikwe ili wapate kupata angalau.
Ndugu, mpaka sasa baada ya malalamiko yenu, meya wa jiji la Uvira aliongelea nini?
Ndio, tulikuwa na meya wa jiji, makamu alifika hapa jana wakati vijana walikuwa wako monte, wakafika hapa kwa hospitali generale na kutaka kubeba maiti wa nguvu, wakatoa maiti, akajaribu kuwatuliza. Leo asubuhi tena kwa kuleta huyu mtu ambaye aliweza kuuliwa na polisi, tulikuwa na meya wa mji, naye alionyesha huzuni yake, alionyesha kwamba mimi niko pale kwa ajili ya kutumikia raia na siwezi pendelea raia ipoteze maisha. Naye alionyesha ile huzuni yake, naye anaonyesha kwamba naye anaweza kaunga mkono kusema polisi ibadilishwe. Alikuwa hapa, nilishuhudia, na mimi nilimwambia kwamba we meya wa mji unalindwa na polisi na wewe unalindwa na polisi. Ikiwa polisi iko naua raia na wewe uko raia, kesho ni itakuwa turu yako. Hata meya anaweza kauliwa, sababu naye analindwa na polisi. Kwa hiyo kwa leo ukiona polisi kimbia. Ukiona polisi kimbia, na kama ukimbii ni lwako. Kwa hiyo hatutaendelea kuishi hivyo, tunapaswa kulindwa na polisi na sio kukimbia polisi.
Mpaka sasa bwana ambaye anasimamia vijana, msimamizi wa vijana hapa Uvira, aliongelea kitu gani? Bwana Chako Changu.
Kuongelea lake siwezi kumnukuu. Yake ni yake, na mtizamo wangu kama mwananchi, kama mzalendo ni ya kwangu. Mimi nasema kama mzalendo, nasema vile vile kama mkaaji wa Uvira. Yeye anajua yake, sababu anaweza sababu iko na kote pasha. Anaweza akasema hataki purukushani kati yeye na koloneli wala polisi akampaka paka mafuta. Anaweza akasema pete hataki ma difference yeye na meya wa mji, yeye akapaka paka mafuta. Mimi niko huru. Niko huru, si dépendre, sina kote pasha, ndio maana niko wazi nasema kwamba ni lazima polisi wote wabadilishwe na si wasibadilishwe kubebwa katika ma entité zenye ziko ku RN5, wabebe mbali na barabara, wabebe Bijombo, Minembwe, waende walinde ngombe kule, walinde miti, na sio hawapashi kulinda raia, sababu wataua tu raia. Ndio maana meya wa mji naye wakati alishikwa vraiment na huzuni, sababu aliona kama raia wanauliwa hivi, kesho itakuwa turu yangu, sababu hata mimi nalindwa na polisi. Kwa hiyo polisi ni mtu wa kulinda raia na sio mtu wa kuua raia. Mtu anapaswa kukimbilia kwa polisi, sio kukimbia polisi. Ndio maneno tulikuwa nayo, na kama barabara ilifungwa leo ni kutia pression.
Ni kutia pression ili serikali iweze kufanya ya mambo, iweze kubadilisha, ilete wapolisi wapya, na kama sivyo utaona tukio zingine zitaendelea kufanyika. Tunaomba wabadilishwe kwa muda mchache, wabadilishwe, na hii habari itafika kwa wahusika, kwa ministère ya intérieur ku niveau national ke provincial, na mwana shimamia polisi ku niveau provincial naye anapaswa kupata habari. Kama sivyo, yenye itafuata itakuwa mabaya.
Nakushukuru sana.
Nami nakushukuru pia ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa Kibenge TV, chanzo cha maandamano ya siku ya leo ni kwa sababu polisi iliweza kuua raia wawili ambao walikuwa wanapeleka mwizi mikononi mwa polisi. Kwa hiyo raia pamoja na wazalendo wanaomba serikali ifanye chochote, na kama wanavyoweza kumsikia ndugu anasema kwamba hawataki polisi ambayo iko nchini jijini Uvira, wanataka wabadilishwe, walete wapya. Naitwa James Simba, baki na Kibenge TV ili kuwa napata update mpya mpya, na usikose kusubscribe kupitia YouTube channel yangu na unaachia comment. Ila nikwambie kitu kimoja, ukiwa na idea yote ya kitu chochote ambacho kinaweza kikasaidia kuleta amani hapa kwetu jijini Uvira, weka comment hapo chini, zitasomwa live. Chao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.